Wa Indira Ghandi jijini Dar es Salaam litaanza kuvunjwa siku yoyote kuanzia kesho baada ya kumalizika kesi iliyofunguliwa na wamiliki wa jengo hilo kupinga kuvunjwa baada ya jengo lililopo jirani na hilo kuanguka na kusababisha vifo vya watu 16 miaka miwili iliyopita. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki akizungumza jijini Dar es Salaam amesema tayari kampuni ya ujenzi ya Kichina ya CRJ imefanya tathmini ya jinsi ya kulivunja jengo hilo na kuwataka wakazi wanaoishi jirani na jengo hilo kuondoka na kutafuta makazi mengine ya muda mpaka kazi ya kuvunja itakapokamilika. Amesema kutokana na urefu wa jengo hilo, barabara kadhaa zinazoingia katika mitaa iliyopo jengo hilo zitafungwa.
Ya kuhakikisha wananchi wanaozunguka katika maeneo yale wanaondoka katika eneo lile ili kupisha uvunjaji wa usalama zaidi, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Ni ghorofa zaidi ya 16 zile, na uvunjaji wake ni hatarishi. Na kwa hiyo wananchi pale itabidi tuzungumze nao waondoke, watafute makazi mbadala ili kunusuru maisha yao.
Miaka miwili iliyopita jengo pacha lililopo mtaa huo lilianguka na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 16 kutokana na kujengwa chini ya kiwango kinachokubalika, lakini pia walikiuka sheria kwa kuongeza idadi ya ghorofa 8 zilizoidhinishwa na manispaa kisheria hadi ghorofa 15. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.